Niache mimi peke yangu.
Mama, najua unaumia sana, ila usifikie huko. Unanipa wakati mgumu sana mamangu. Kila unavyomwangalia babu unalia, muda wote unamwagika machozi. Ni mambo ya dunia, kuna leo, kuna kesho. Usifanye mamangu kila mtu akushangae, ni mapito. Usije ukakufuru mamangu.
Abu mwanangu, sio kwamba ninalia kwa sababu ya babu yako, nalia kwa mengi. Ni muda sasa hatujui Abduli alipo, kakako. Kama unavyojua yeye ndo alikuwa kila kitu katika familia yetu. Hebu angalia leo, kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi babu yako hajala chochote mwanangu. Shule yako, chuo chako, soma kwa kusaidiwa na watu. Moyo unaniuma, naumia mwanangu, naumia.
Najua mama, ni ya dunia mama, ni kipindi tu kitapita. Unafahamu kama Mungu humpa mpendaye na pia humnyima mpendaye. Kama nimeweza kumaliza shule nikamaliza chuo, na imani hata hapa naweza nikamaliza. Tuzidi kumwomba Mungu ili babu aweze kuishi salama, apone, na sisi tuweze kuishi salama. Namkumbuka sana kakangu. Natambua kama kakangu Abduli alikuwa tegemezi katika familia hii. Inaniuma sana, naumia, sijui kakangu alipo. Ila tukiendelea kule hatuwezi kupata jawabu. Wa kukimbiliwa ni Mungu tu.
Huyo Mungu yuko wapi? Mbona asitusikie sisi maombi yetu? Ina maana sisi hatujui kuomba kama wengine wanavyoomba na wakafanikiwa? Kila siku shida ni sisi, dhiki ni sisi, njaa ni sisi, hakuna hata afadhali. Angalia sasa, ni muda toka kakako Abduli amepotea, hatujui lolote juu yake, hatujui mahali alipo, hatujui yu hai au alikufa. Eh? Mwangalie babu yako, jiangalie we mwenyewe.
Mama, shikamoo.
Marhaba, karibu.
Asante. Vipi hali ya babu inaendeleaje?
Hali yake ndo kama unavyomuona.
Vipi ndugu yangu?
Ah, safi vipi?
Sawa kabisa.
Karibu, karibu keti.
Asante mama. Au sitakaa sana. Ila kuna taarifa nimezipata kwamba Abduli ameonekana.